Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. Tulishia hapo katika darsa iliyopita aya zinazozungumza hukumu ya mauaji ya bahati mbaya na ya makusudi. Aya hizi ziliteremka na wanawachuoni wanasema sababu ya kushushwa aya hizi, yurwa, inasimuliwa anna al-Harith ibn Zaid, kuna mtu mmoja anaitwa Harith ibn Zaid wakati huo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana shadidan ala nabii sallallahu alayhi wasallam, huyu bwana alikuwa ni mbaya sana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni katika maadui zake wanaomchafua, wanaomtukana, wanaomfanyia hila. Kwa hiyo Waislamu walikuwa wanamfahamu kwamba huyu mtu ni adui wa Mtume, mpinzani wa dini. Fajaa muhajiran, siku moja bwana huyu Zaid, Harith ibn Zaid akaja Madina wakati wa hijra ule, watu wanahamia Madina na yeye akaja Madina kakusudia hijra, kisha uona ukweli, kaja kwa ajili ya kusilimu. Anaitwa Harith ibn Zaid, alikuwa ni adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajaa muhajiran wa huwa yuridu alislam, akaja Madina kwa nia ya hijra, anakusudia aje asilimu. Falaqiyahu Ayyash ibn Abi Rabi'a, Madina akakutana na bwana mmoja sahaba huyu anaitwa Ayyash ibn Abi Rabi'a. Wal Harithu yuridu alislam, huyu Harith ibn Zaidi lengo la safari yake hiyo kaja kusilimu. Wa Ayashu la yashuru, huyu Ayashi hana taarifa hiyo, hajui, yeye anamhesabu ni katika maadui wa Mtume. Kaja kufanya nini huyu? Hajaja hapa ila kwa shari, ndio wale wale. Fakatalahu Ayash akamuua Harith ibn Zaid, kamtwanga kamuua. Fa anzala Allahu, akateremsha aya hii Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana limuminin an yaktula mu'minan illa khata'a, hairuhusiwi muislamu kumuua muislamu. Huyu jamaa alikuwa tayari kashaslimu, moyo wake ushakubali haki, akauawa na muislamu mwenzake, muislamu ambaye hajui kama huyu kashaslimu. Kwa hiyo kama tulivyosoma jana kwa upana wake aya, hukumu hii au ruhusa hii ya mauaji inahitaji umakini sana.
Upelelezi ufanyike na watu wajiridhishe, yakitoka maamuzi ya kwamba huyu wauawe, iwe anastahiki kweli, sio ukasema ndo wale wale mpigilie mbali. Hapana, utakuja kuingia matatizoni wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tunayoondokea nayo leo ambayo ni aya ya 95, aya ya 94. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, mnapotoka kivita mnaenda kwenye jihadi ya kupigania dini ya Allah, kuweni makini, mufanye uchunguzi, mujiridhishe. Yani tabayun ni uhakiki. Ndio hichi tulichokizungumza kwamba ndiyo mnaenda vitani, lakini hata huko vitani nako kuna kanuni zake na sheria zake. Msiue uwe tu watu ovyo kwa sababu ndo mko vitani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, idha darabtum fi sabilillahi, mnapotoka kijeshi munaenda vitani kupigana kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah, fatabayanu, fanyeni uhakiki kwenye maamuzi yenu na matendo mnayoyafanya mpaka mjiridhishe mnachokifanya ni sahihi. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan, wala msimwambie mtu aliyekutoleeni salamu. Mko vitani, kaja mtu akasema asalamu alaikum, akasema wewe na salamu tangu lini, wapi na wapi? Msimwambie mtu aliyekutoleeni salamu wewe sio Muislamu. Wala taqulu, wala msiseme, liman, kumwambia mtu ambaye alqa ilaikum salama, amekusalimieni kwa salamu ya Kiislamu, msimwambie wewe unatafuta kisingizio tu cha kukwepa upanga. Lasta mu'minan, wewe sio Muislamu, sio muumini. Msifanye hivyo, tabtaghuna arada alhayati dunya, kwa kutaka mafao ya maisha ya dunia. Fa inda Allahi maghanimu kathira, kama ni ghanima au ngawira kwa Allah mbona ziko nyingi, atakupeni mpaka mtaridhika. Kadhalika kuntum min qablu, nyinyi mnaowapiga wenzenu kwa kuwaambia wewe sio Muislamu, wewe kafir, na nyinyi si mlikuwa huko huko. Na nyinyi Waislamu wa leo mlikuwa huko huko kwenye ukafiri na ushirikina. Sasa usimuone mwenzako huyu hawi, hatengenei, hana toba, hapati pepo, usimwambie hivyo. Kadhalika kuntum min qablu, na nyinyi wenyewe mlikuwa huko huko kabla ya kupata hidaya, mkawa Waislamu. Famanna Allahu alaikum, Allah amekuneemesheni mkapata Uislamu, sasa hivi mko waumini, na nyinyi si mnatoka huko huko. Fatabayanu, kwa hiyo mtu akija na ishara ya kiimani, jiridhisheni, mchunguzeni, mjiridhishe, Muislamu kweli au si Muislamu. Msichukue maamuzi ya haraka. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, eleweni Allah anajua mnayoyafanya yote. Na hii kuna tukio lilitokea ikawa ndo sababu ya kushushwa aya hii. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, imesimuliwa na Bwana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu akisema, lahiqa almuslimuna rajulan fi ghanimatin lahu, Waislamu walikutana na mtu kachukua ngawira zake kwenye maeneo ya vita. Vita vimeisha, Kwa hiyo kuna wengine huwa wanapata ngawira kwa watu waliowaua wenyewe. Kashikilia huyu bwana ngawira zake. Faqala, akasema huyu bwana mwenye ngawira zake, assalamu alaikum, amani ya Allah iwe juu yenu. Akawasalimia ndugu zake katika imani. Faqataluhu, Waislamu wakamuua. Wa akhadhu ghanimatahu, wakamnyang'anya zile mali alizokuwa nazo wakazichukua, maana hawamtambui mgeni na wao. Wakasema huyu anafanya janja hapa ya kukwepa panga zetu. Wakamuua wale wanaojuana, wakamuua na wakamnyang'anya alivyokuwa navyo. Fanazalat hadhihi alaya, ndio ikateremka aya hii, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, enyi waumini, idha darabtum fi sabilillahi, mnapotoka kijeshi kwenda safari ya vitani kwa ajili ya kupigania dini ya Allah, fatabayanu, kuweni na umakini wa kujiridhisha, kujikinaisha, kuhakiki mnachotaka kukifanyia maamuzi, kama vile ambavyo kwenye Suratul Hujurati Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni mtu na taarifa ngeni musio na uhakika nayo, musifanyie kazi taarifa yake mpaka mjiridhishe. Kwa hiyo ifanyieni uchunguzi, muipeleleze, mujiridhishe alichoripoti ni kweli au sio kweli, au kina shubha. Kwa hiyo mtakapofanya maamuzi, mfanye maamuzi kwenye kitu ambacho mna uhakika nacho, sio kila mnalokuja kuambiwa mkalichukua ni kweli kwa sababu kasema mtu wetu. Antusibu qauman bijahala, msije mkawadhuru watu kwa sababu ya maamuzi mliyoyachukua bila ya kujua. Fatusbihu ala ma faaltum nadimin, mtakuja kufikwa na siku mujute kwa kile mlichokifanya. Kwa hiyo mambo kama haya, wewe unaua mtu sasa, ikija baada ya kushakuua uhakika kwamba hakustahiki kuuawa, unaweza kuandu kitendo chako ukamrejeshea roho yake, ushamdhulumu, na huwezi kujua kipi kitatokezea baada ya hapo. Pengine ndugu zake watake kisasi au yale mambo ya fidia tuliotaka jana, tuliotaja kwenye aya zilizopita. Kwa hiyo maamuzi ya kukurupuka bila ya uhakiki yana madhara baadaye mara nyingi. Kwa hiyo hii wanaambiwa Waislamu, ijapokuwa wako vitani, lakini wasiseme vita havina macho. Waislamu ndo wanaotakiwa wawe waadilifu, wafanye vitu kwa usahihi, hata kwenye mazingira magumu kama haya ya vitani. Msikurupuke tu mkafanya mambo kwa kisingizio cha kwamba mko vitani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, mnapotoka kijeshi, safari za kivita kupigania dini ya Allah, kuweni makini na uhakiki, mfanye maamuzi ambayo muna uhakika na mnachokifanya. Yani idha safartum fil jihadi, hiyo idha darabtum fi sabilillahi maana yake idha safartum fil jihadi, mnaposafiri kijeshi kwenda vitani kushiriki jihadi, lighazwi al-a'dai, mnaenda kupambana na maadui zenu. Fatathabatu, kuweni na tabia ya uhakiki kwenye maamuzi. Wala ta'jilu fil qatli, msikurupuke kuua tu kilicho mbele tena mkawa mnapiga tu kwa sababu mko vitani.
Hata yatabayana lakumul mu'mina minal kafir, mpaka muwe na uwezo wa kutofautisha mu'min na kafir. Maana watu wanasilimu kila siku. Alikuwa jana kafiri, leo kasilimu. Wewe ukamuona ukarikol na tabia yake ya juzi na jana, hujui kilichotokezea baina ya jana na leo. Hakushika silaha kwamba kakabiliana na wewe mnapigana. Kwa nini umuue tu kwanza? Jiridhishe, fanya uhakiki. Msiue mtu nje ya uwanja wa vita au vita vimesimama. Msiue mtu mpaka mjiridhishe kwamba huyu ni kafiri kweli, tena kafiri mbaya, na huyu ni kafiri lakini yuko na mambo yake. Huyu si kafiri lakini simjui au hatumjui, mgeni kwetu. Kuweni makini na hilo. Fatabayanu, chunguzeni na mfanye uhakiki, mujiridhishe mnapofanya maamuzi. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan, musiwe wepesi kumkatalia Uislamu mtu aliyekusalimieni. La taqulu, msimwambie, liman alqa ilaykum salama, mtu aliyekutoleeni salamu msimwambie lasta mu'minan, wewe sio muumini, wewe na salamu wapi na wapi, shenzi wewe. Msiwe hivyo. Yani la taqulu liman hayyakum bitahiyati lislami, msimwambie mtu aliyekusalimieni kwa maamkizi au kwa salamu ya Kiislamu, lasta mu'minan, wewe sio muumini. Wa innama qulta hadha khawfan, wewe umesema maneno haya kwa oga tu, unaogopa kuuawa, ndio maana ukajidai kutoa salamu hapa. Innama qulta hadha khawfan min alqatli, wewe umesema maneno haya kwa kuogopa kuuawa, lakini leo utakufa tu. Fataktuluhu, mukamuua. Na kesha ashiria kheri, katoa salamu au kasema la ilaha illa Allah, alafu mkamuua. Tabtaghuna arada alhayati dunya, mnafanya mauaji ya kiholela kwa kutaka mafao ya dunia. Ndo kama huyu aliokutwa na ngawira, watu wakaona hizi mali hastahiki huyu, wakamuua na mali wakazichukua. Msikimbilie kuua kwa kutaka ngawira au mali zenye maslahi machache ya dunia. Halu kaunikum talibina limalihi, munamuua mtu aliyetoa salamu, nyoyoni mwenu mlikuwa mnataka zile mali alizoshikilia. Kwa hiyo hapa hapakuwa na sababu ya kwamba ni jihadi, labda kashika silaha katuelekea, mmemuona na mambo yake, mmemuua kwa kutaka alichonacho, na Allah anajua kwenye nafsi za watu. Msimuue aliyekutoleeni salamu, halu kaunikum talibina limalihi, hali ya kuwa kwenu nyinyi nafsi zenu zinataka alichonacho, mali alizonazo. Alladhi huwa hitamun sari'un zawal, kitu alichonacho huyu mlichomtolea roho si kitu cha maana, ni kitu cha starehe ndogo ya dunia ambacho mara moja hutoweka. Hata ukachukua milioni 100 kwa mtu, na we baada ya wiki hunazo tena, au zivute baada ya mwezi au mwaka hazipo, na we ushatumia zishamalizika, lakini ushatoesha uhai wa mtu, tena Muislamu. Fa inda Allahi maghanimu kathira, kama lengo lenu ni ngawira, ghanima, mbele ya Allah ziko ngawira nyingi alizoahidi Waislamu. Kama ni manufaa ya dunia machache, Allah ameshakukadirieni mtapata. Msiwe wauaji ovyo ovyo tu, kuua watu mpaka wasiostahiki kuuawa. Fa inda Allahi ma huwa khairun min dhalika, kilichoko kwa Allah alichokukadirieni ni bora kuliko hicho mnachokiona mikononi mwa watu.
ikakutoeni roho. Wa huwa ma a'addahu lakum, kilicho mbele ya Allah ni kile alichokuandalieni min jazili thawabi wan naim, thawabu kubwa ya ibada zenu na amali zenu mnazofanya atakulipeni, na neema ya milele kwenye maisha yajayo peponi mmeandaliwa. Kwa hiyo msikere mbele ya Allah mukaharibu kile mlichoahidiwa au mlichoandaliwa kwa kutaka hichi kidogo cha mara moja cha dunia ambacho kinakutoka baada ya muda mfupi. Tegemeeni vile vya kheri vya neema za kudumu za Allah, msiangalie hivi vitu vya kipuuzi vikakupelekeeni kukosa neema za milele za Allah. Kama ni ukafiri, mmemuua mkasema we si Muislamu, we kafiri. Kama ni ukafiri, kadhalika kuntum min qablu, nyote nyinyi mlikuwa huko kabla ya kupata neema ya Uislamu, na kila mmoja ilitokezea sababu ikamhamasisha kusilimu akawa Muislamu. Sasa na huyu mwenzenu keshaonesha ishara, kakubaliana na ukweli, mnamkatalia, mnamkomalia kwa kutaka alichonacho. Kigezo chenu kama ni ukafiri wake, hata na nyinyi mlikuwa makafiri. Mtume alianza dini peke yake, akalingania, ndo akapata mmoja mmoja wenye akili wakamfahamu, kawatoa huko huko kwenye ushirikina, ukafiri, maasi, mauaji. Sasa kwa nini mwenzako umfungie mlango, mwambie huyu haendi peponi, huyu hata akitubu toba yake haikubaliwi? We nani? Mamlaka hayo umeyapata wapi? Huo usafi uliojiwekea wewe ni wa kiwango gani, kwamba umesafisha wewe uko safi kabisa, mwingine yoyote hafikii ulipofikia wewe? Usiwe hivyo, usimwambie mtu wewe si Muislamu ikawa ndo sababu tena ya kumfanyia yasiyofaa kufanyiwa. Kadhalika kuntum min qablu, hata nanyi pia Waislamu wa leo mulikuwa huko waliko huyu kabla ya Allah kukupeni neema yake mkawa Waislamu. Famanna Allahu alaikum, Allah amekuneemesheni mkaiona haki na mkaikubali. Leo ndo maana mnaitwa waumini, lakini juzi na nyinyi mlikuwa makafiri. Imefahamika hiyo eh? Wanaambiwa hao maswahaba, lakini hata na sisi tuliokuwa sio maswahaba tuna vituko kama hivi. Mtu anakufungia kabisa mlango wa peponi, anakuorodhesha kwenye listi ya watu wa motoni, mtu kama wewe, kwamba yeye kajitakasa, kajikweza, kajiona yuko sawa. Tena mwingine asiyekuwa anakubaliana na yeye, huyo kafir, fasik, hakubaliwi toba na mambo mengine. Msifanye hivyo. Kadhalika kuntum kufaran, hata na nyinyi mlikuwa makafiri. Fahadakumullahu lilislami, Allah akakuongozeni kwenye Uislamu. Wamanna alaikum, na akakuneemesheni bil imani, mkakuza imani zenu mkawa waumini. Fatabayanu, kwa hiyo na wenzenu wakija na ishara hizo msifanye hujuma mpaka mjiridhishe, wahakikini vizuri. Kasema haya ana lengo gani, ana nia gani? Na bila shaka muwarai, muwashawishi, muwahamasishe wawe kama nyinyi, lakini si kwa kutumia njia hii ya vitisho na mauaji. Kadhalika kuntum kuffara, hivyo hivyo na nyinyi mlikuwa makafiri. Fahadakum lilislami, akakuelekezeni Allah katika Uislamu. Wamanna alaikum, na akakuneemesheni bilimani, kwa kukupeni imani kwenye nyoyo zenu. Fatabayanu an taktulu mu'minan, chunguzeni mfanye uhakiki, mujiridhishe. Epukeni kuua mtu ambaye tayari kaelekea kwenye imani au ni mu'min. Jiridhisheni msije mkaua Muislamu. Waqisu halahu bihalikum, hebu kuweni na utamaduni wa kufanya makisio, hali ya huyu alionayo sasa na mimi nilikuwa kwenye hali kama hii huko nyuma kabla. Fanyeni makisio hali ya huyu na hali zenu.
Maana na wao wako waliokuwemo wamechelewa katika Uislamu, wamelinganiwa wakawapiga waliowalingania, wakawatukana, wakamtukana na mtume mwenyewe. Wamechelewa wengine kupata hidaya, lakini walipokuja kuona ukweli wakakubaliana nao. Kwa hiyo wachukue dharura hiyo na kwa wengine pia. Huyu mpaka leo hajaona ukweli, hajawa Muislamu. Sasa usimtoe tena katika kheri yoyote, huyu hawi hatengenekei, na wewe si ulikuwa hivyo hivyo. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, eleweni Allah ni mwenye kuwa na habari, anayajua yote mnayoyafanya. Inna Allaha, hakika ya Allah, kana bima ta'maluna khabira, anajua yote mnayoyafanya. Kwa hiyo kuweni na umakini, kuweni waadilifu, waaminifu, msifanye vitu vya ajabu ajabu. Yani inna Allaha mutali'an ala a'malikum, Allah anajua kila mnachokitenda, anayajua matendo yenu. Fayujazikum alaiha, siku mkirudi kwake, siku mkikutana naye atakulipeni kila mlilolifanya. Sasa likiwemo katika ulilolifanya ni kumuua mtu, kumbe ni Muislamu, hiyo bahati mbaya utakwenda kuijibia huko. Ilikuwa bahati mbaya, sikujua, sikufahamu, utaenda kujibia huko mbele ya Allah. Kulikuwa kuna kitu nyuma ya pazia kilichokusukuma ufanye mauaji, na umemuua mtu hakustahiki kuuawa. Mtume alikuwa anajitahidi wanapofanya safari ya kwenda vitani, anawasomea askari wake disciplines of war, sheria au kanuni za vita. Msimpige mtu ambaye yuko nje ya uwanja wa vita. Sio mmeingia kwenye mji wa makafiri, tena kila kafiri unapiga tu, munakabiliana jeshi kwa jeshi, wana silaha wamekuelekeeni na nyinyi mna silaha mmewaelekea. Msiingie mitaani kupiga ambao hawajaja vitani, msipige wanawake halafu mkawateka mkasema huyu ngawira yangu nachukua huyu. Hahusiani na hilo tukio. Msidhuru, msiharibu majengo, wanaambiwa. Sio huu mji wa makafiri tena majengo, majumba yakachomwa moto yakabomolewa. Walikuwa wanaambiwa wasiharibu majengo, wala wasiharibu miti na mimea mashambani, na wasidhuru wanyama. Vyote walikuwa wanaambiwa. Lakini kafiri kwa sababu ndo kafiri, hana halali wala haramu, hatafautishi dhambi na thawabu, yeye anafanya kila kitu katika mambo hayo. Waislamu walikuwa wanawekewa mipaka, na mkubwa zaidi katika mipaka ni humu kwenye mauaji. Thamani ya roho ya mtu ni kubwa. Kwenda ikawa wewe ni mtu mwema wa kheri, umefanya ibada nyingi, ukaja ukafilisika kwa sababu ya kulipa uliowadhulumu. Ndio maana Allah anawaambia kuweni makini, kuweni waangalifu, mjiridhishe kwanza kabla ya kufanya maamuzi magumu magumu kama haya. Thumma akhbara taala, alafu akajulisha Allah subhanahu wa ta'ala bifadilati almujahidina, fadhila ya wale wapiganaji. Ile amali ni amali kubwa tukufu, inawapaisha watu wanapata daraja bora kabisa katika daraja za akhera. Aya zifuatazo Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli darari walmujahiduna fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim. La yastawi, hawawi sawa mbele ya Allah, daraja zao, hadhi zao, malipo yao hawako sawa, hawatolipwa sawa sawa. Alqaiduna min almu'minin, waumini lakini waliokaa mjini, palipohamasishwa safari ya kiulinzi kwenda kulinda nchi yao, waingie kwenye jeshi, wao hawakwenda, wamebaki. Wale waliobaki mjini hawawezi kuwa sawasawa na wenzao waliouacha mji wakasonga mbele kwenda kuulinda huo mji.
Fadhila za watu wanatofautiana. La yastawi alqaiduna min almu'minin, hawawi sawa waumini waliokaa kitako mjini, yani hawakwenda vitani. Ghairu uli dharari, zingatieni, sio wale wenye dharura ambazo Uislamu au dini imewakubalia wabaki. Kuna watu sheria imewaambia hawa wamesamehewa wasiende. Wale inawezekana wako mjini wakapata thawabu sawa sawa na waliokwenda vitani. Wanaolaumiwa au wanaotolewa kwenye fadhila hizi ni wale wazembe wanaotoa dharura za uongo, mradi uoga wake unamfanya asende vitani, anaona kama akenda atakufa. Hajafutiwa imani, ni mumin, lakini anaambiwa thamani yake imepungua. Hawezi kuwa yeye aliokaa mjini sawa sawa na aliyesonga mbele akenda kwenye uwanja wa vita, labda wale ambao dharura zao zinakubalika. Hawawi sawa waliokaa mjini, walmujahiduna fi sabilillahi, na wale waliosonga mbele wakashiriki jihadi ya kuipigania dini ya Allah, biamwalihim wa anfusihim, wamesonga mbele watu wakiwa wametumia mali zao na wenyewe wakatoka wakashiriki. Watafananaje? Huyu katumia mali yake katoka na yeye mwenyewe kaenda vitani, atafananaje awe sawa, alipwe sawa na mtu ambaye anajipenda kabakia mjini, japokuwa ni muumini anafanya ibada? Hawawezi kuwa sawa sawa. La yatasawa man qa'ada anil jihadi, hawawezi kuwa sawa sawa, hawahesabiwi kuwa sawa sawa. Wote ni waumini, lakini hawawi sawa. Minal mu'minina, katika waumini wale waliokaa, alqaiduna anil jihadi, waliokaa nyuma mjini wasiende kwenye jihadi. Ma man jahada bimalihi wa nafsihi, aliyebaki mjini hawi sawasawa kwenye fadhila na malipo pamoja na yule aliyetoka na mali yake na nafsi yake akienda akashiriki jihadi fi sabilillahi, katika kuipigania dini ya Allah. Hawawi sawa. Ghairu ahli al-a'dhari, sio wale ambao wana dharura. Wenye dharura wanapata fadhila, wenye dharura zinazokubalika kisheria na wakaambiwa mmesamehewa msende vitani. Kalama, kama mtu kipofu. Kipofu hapaswi kwenda vitani kwa sababu ndo haoni. Huyu itakuwa anaenda kujiulisha kweli, kipofu. Wal a'raj, au mtu kiguru, mlemavu wa miguu, huyu hawezi kuwa na ufanisi kwenye mapigano. Walmaridhu, au mtu mgonjwa, hata kama malaria imemshika, mtu akiwa na homa hawezi kupigana vizuri. Kwa hiyo hawa dharura zao zimekubaliwa. Wale wasio dharura, wale hadhi yao inashuka, hawawezi kuwa sawasawa na waliotoka wakaenda kwenye shughuli za ulinzi wa nchi. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, humul qaiduna an Badri, hawa ni watu ambao palipohamasishwa vita ya Badri wao hawakutaka kuenda, wakabaki nyuma. Walkharijuna ilaiha, na waliosifiwa ni wale waliotoka wakaenda kwenye vita vya Badri. Walamma nazalat alaya, iliposhushwa aya hii ikasomwa kwenye kitabu cha Allah, qama ibn Ummi Maktumi, alisimama Abdullah ibn Ummi Maktumi, faqala, akasema. Abdullah ibn Ummi Maktumi alikuwa ni kipofu, haoni, faqidul ainaini, haoni macho yote mawili, ndo alikuwa muadhinu katika msikiti wa Mtume. Iliposomwa aya hii, Ibn Ummi Maktumi alisimama akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, hal li min rukhsatin, mimi ninaruhusiwa? E Mtume wa Allah, mimi ninaruhusiwa? Fawallahi law astati'u aljihada, na hapa kama ningelikuwa ninaweza jihadi, la jahadtu, ningeshiriki jihadi mimi. Wa kana ama, Huyu bwana alikuwa ni totally blind, ni kipofu. Faanzala Allahu ghairu uli darari, Allah ndo akaweka hichi kipande. Hao waliofutiwa fadhila wakaambiwa wanapunguziwa value ya amali zao, sio wale wenye dharura. Wenye dharura wanalipwa kama kawaida, kama alivyokuwa huyu Abdullah ibn Ummi Maktum. Wengine wasio dharura wakakacha kutekeleza mambo magumu kama haya kwa kupenda kwao maisha au kuogopa kufa. Allah anawapunguzia thawabu au thamani zao, hadhi zao katika vigezi vya malipo ya amali njema. Faddala Allahu almujahidina, Allah amewafadhilisha kawa upgrade wale wanaoshiriki jihadi biamwalihim wa anfusihim, wale walioshiriki jihadi mali zao wametoa na wenyewe wakaenda, hawa Allah anawafadhilisha zaidi ala alqaidina, kuliko wale ambao wamekaa hawakwenda. Na wengineo hawakwenda, lakini mali zao walitoa. Fulani anataka kwenda lakini hana kipando, basi mpeni farasi huyo hapa. Silaha fulani hana silaha hizo hapo, lakini yeye kabakia nyumbani. Kampa mtu silaha, kampa mtu kipando, katoa gharama kiasi alichojaliwa, lakini mwenyewe hakwenda. Aliyebaki nyuma hawi sawa na aliyekwenda, na aliyekwenda akatoa mali yake palipotakiwa mali na mwenyewe akashiriki. Wale waliokwenda na wakashiriki kwa mali na nafsi, Allah anasema amewapandisha daraja zaidi kuliko waliokaa hawakwenda. Faddala Allahu almujahidina ala alqaidina, Allah amewafadhilisha wale walioshiriki jihadi, wamewazidi waliokaa ambao hawakushiriki jihadi. Min ahli al-a'dhari, katika watu wenye dharura. Darajatan, wale wamezidi daraja walioshiriki. Listiwaihim fi niyati, kama qala sallallahu alayhi wasallam, wenye dharura zinazokubalika kisheria na wale ambao wametoka kwa mali zao na nafsi zao wanapata ujira sawa sawa. Wenye dharura zilizokubalika kisheria, kilichowazuia wasende ni dharura zao. Hawa Allah anawalipa sawa sawa na walioshiriki, kwa sababu listiwaihim fi niyya, nia zao nyoyoni ni sawa sawa. Huyu aliyebaki kwa sababu ya dharura anatamani moyoni mwake lau na yeye angelikuwa anaweza aende, na anafanya mwingine kilicho ndani ya uwezo wake. Kama anayo mali anatoa kugharamia na yeye, lakini na nafsi yake inatamani lau ningeweza na mimi ningekwenda. Hawa wanalipwa sawa sawa na waliokwenda, kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna bil madinati aqwaman. Alisema Mtume maneno haya akiwa yuko vitani, anahutubia jeshi lake. Inna bil madinati aqwaman, eleweni kule mjini Madina kuna watu tumewaacha. Ma sirtum min masiri, nyinyi hampigi hatua, hamkati masafa katika kwenda yenu. Wala qata'tum min wadin, wala hamkati bonde ya ujangwa. Illa wahum ma'akum fihi, isipokuwa na wao wako pamoja na nyinyi. Nyinyi mmeiacha Madina, mko mbali huko, lakini Madina kuna watu wako pamoja na nyinyi. Qalu, wale walioko huko wanaoambiwa wakasema, wahum bil madinati ya Rasulullah, wanalipwa sawa na sisi hali ya kuwa wako Madina, ewe Mtume wa Allah. Qala naam, Mtume akawaambia naam, wako Madina wamekaa, lakini wanalipwa sawa na nyinyi, mnachokipata wanapata. Habasahumul udhuru, wao kuna dharura zimewazuia, lakini kama si hizo dharura ungekuwa mko pamoja nao hapa. Kwa hiyo wanalipwa kwa sababu ya nia yao. Mwingine nia yake kaomba dharura ya uongo, kama waliosema inna buyutana aura wama hiya biauratin in yuriduna illa firara. Ya Rasulullah, mimi nyumbani kwangu hakuna mtu, Yuko waifu peke yake na watoto wadogo hawana uangalizi, nikiondoka patakuwa panayumba. Anaomba aruhusiwe asiende, wala nyumba yake haikosi mtu wa kuiangalia, na mwenyewe gharama za kutosha kuacha nyumbani za matumizi anao uwezo. In yuriduna illa firara, wanatengeneza dharura za uongo wakimbie kwenda katika uwanja wa vita. Lakini wengine wanatamani lau na wao wangelishiriki kwenye uwanja wa vita. Sasa hawawi sawa sawa, wengine nia zao ni nzuri, dharura zimewazuia kweli. Wengine wametoa dharura za uongo hawanazo ili wasiende, kwa hiyo hawawezi kuwa sawa sawa. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, lakini kwa sababu ya imani tu, wale waliobaki ni waumini na waliotoka ni waumini. Wa kullan, kila kundi, waliobaki na waliokwenda, Allah amewaahidi. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, kwa sababu ni waumini wote wote, Allah amewaahidi mazuri tu, lakini watatofautiana kwenye hayo mazuri, daraja zitatofautiana kati ya muumini aliyebaki na muumini ambaye kaenda. Yani wa kullan min almujahidina walqaidina, wote hawa ambao wameshiriki jihadi na waliokaa hawakwenda kushiriki jihadi, bisababi darari lahiqahum, kwa sababu ya dharura au madhara yaliyowafika. Wengine ni majeruhi, walishiriki vita vilivyopita, sasa hivi hawajapoa, wana majeraha, hawawezi tena kwenda kufanya kama walivyofanya mara ya kwanza. Wengine ndo kama hivyo, wana matatizo ya ulemavu. Alimradi kuna dharura, sharia inazikubali, wakaruhusiwa wabaki. Lakini wote Allah amewaahidi mazuri. Waadahumullahu aljazaa alhasan fil akhirah, Allah amewaahidi malipo mazuri akhira. Wafaddala Allahu almujahidina ala alqaidina ajran azima, Allah amewafadhilisha walioshiriki jihadi na hawa waliokaa wasiende kushiriki jihadi, amewaahidi wote watapata ujira mkubwa, isipokuwa iko tofauti tu ujira wa hawa na ujira wa hawa. Wafaddala Allahu almujahidina fi sabilillahi ala alqaidina bighairi udhrin, amewafadhilisha Allah waliotoka wakenda kushiriki jihadi, amewafadhilisha kawazidishia daraja kuliko wale ambao hawakutoka wakabakia mjini bila ya dharura inayokubalika, wamebaki. Amewafadhilisha waliotoka wakenda wakashiriki jihadi bithawabi alwafiri alazim, malipo yao atawapa makubwa ya kutosheleza. Darajatin minhu wa maghfiratin wa rahma, hizi ni daraja atakazowagawa watu Allah subhanahu wa ta'ala, na pia watatofautiana katika fadhila ya Allah kwenye msamaha, atawasamehe dhambi zao. Wa kana Allahu ghafuran rahima, Allah ni mwingi wa kusamehe makosa ya waja wake na ni mwingi wa rehema, anawatoa kwenye viza akawapeleka kwenye nuru. Manazilun ba'daha a'la min ba'd, daraja za watu watakazolipwa akhira zitakuwa zinatofautiana, baadhi yake ziko juu zaidi kuliko nyingine. Ma'al maghfirati warahma, pamoja na msamaha na rehema kutoka kwa Allah. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna fil jannati, hakika katika pepo, maata darajatin, kuna daraja 100. Gradification za watu ni 100. Aaddaha Allahu lilmujahidin fi sabilihi, 100% Allah ameziandaa kwa wale walioshiriki jihadi wakaipigania dini yake. Ma baina kulli darajataini, masafa baina ya kila daraja mbili, yani daraja hii na hii. Ma baina kulli darajataini, Masafa baina ya kila daraja mbili, hii na inayofuata, kama baina samai wal ardhi, ni kama kutoka hapa ardhini na iliko hiyo mbingu ya kwanza. Yani mtu akikupita kwa daraja moja tu, tofauti yake ni kama hapa ardhini na iliko mbingu ya kwanza. Sijui ni milioni ngapi miles hapo. Kwa hiyo watu watatofautiana hivyo. Kuna hadithi nyingine mafumu yake Mtume amesema watu watakuwa wamelipwa makazi yao peponi, wanaangaliana kama nyinyi mnavyoziangalia nyota hapa ardhini. Amesema Zuhura ile sasa, na kule peponi mtu kakaa kwenye eneo lake yeye, basi anamuona mwenzake, kwa fulani pale, kama unavyoiona nyota, kama ile nyota gani, ile nyota gani, ile nyota gani. Kwa hiyo watu watakuwa wametofautiana daraja baada ya kulipwa matokeo ya amali zao za kheri walizofanya hapa duniani. Kuna maneno ya faida ameyaweka hapa shekhe, anasema alqatlu al-amdi, kuua kwa makusudi, kwa mujibu wa aya tulizosoma jana. Alqatlu al-amdi, kuua kwa makusudi, min a'zami al-jaraimi fi nadhari al-islami, ni katika makosa makubwa mno kwa mtazamo wa Uislamu.
Kazi hapa Baghdad, akafanya kazi tena ya kuhamasisha kutunga mashairi.
Kuua mtu makusudi ni katika madhambi makubwa mno. Walihadha, na kwa sababu hiyo, kanat aqibatahu fi ghayati taghlizi, ndo maana ikawa malipo yake au mwisho wake mauaji, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa makamio makali mno. Watashdidi, hukumu alizozitoa Allah amezitoa kwa tashdidi, kwa mkazo. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man aana ala qatli muslimin mu'minin bishatri kalima, mtu yoyote atakayetoa mchango au atakayesaidia kuuawa kwa Muislamu japo kwa nusu ya neno. Man aana, mtu atakayesaidia, hakuua yeye, kasaidia mtu auawe, katoa mchango wake, si mchango wa pesa wala wa silaha. Mtume amesema walau bishatri kalimatin, hata kama kasaidia kwa nusu tu ya neno, hakusema neno kamili, kama wale wanaopitishana kwenye nyumba, nyumba ile yenye mlango wa bluu, lakini usimtaje ile ile, yumo huyu angalau katoa maneno mengi, nyumba ile ni hivi na hivi. Lakini mwingine kaulizwa akasema unaona, au ehe, nusu tu ya neno kachangia, ikaidhinishwa kifo cha mtu. Yaani na wewe umo kwenye hayo mauaji, umesaidia mtu auawe. Ndio hicho anachosema Mtume, man aana ala qatli muslimin mu'minin, anayeshiriki, anayechangia, anayesaidia muislamu mu'min auawe, bishatri kalimatin, kwa nusu ya neno. Jaa yauma alqiyamati maktubun baina ainaihi, atakuja siku ya Kiyama komoni kwake kaandikwa, yani kwenye komo hapa, baina ainaihi, baina ya macho yake mawili hapa kwenye komo hapa patakuwa na maneno yameandikwa, aisu min rahmatillahi, huyu mtu atamauke na kupata rehema ya Allah, huyu hatorehemewa na Allah, anachapa kabisa, kaandikwa. Wa fil hadithi aidan, pia imekuja kwenye hadithi nyingine. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ndo kaitoa, man aana ala qatli muslimin mu'minin bishatri kalimatin, atakayesaidia kuuawa kwa muislamu mu'min kwa nusu ya neno, kachangia nusu ya neno, kifo kikatokea. Jaa yauma alqiyamati, atakuja siku ya Kiyama, maktubun baina ainaihi, kwenye komo lake pameandikwa aisu min rahmatillahi, huyu atamauke kabisa na kupata rehma ya Allah. Rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo ameitoa Bukhari. Hadithi nyingine ambayo ameitoa Imamu Nasai, akhrajahu Nasai, Nasai ameitoa hadithi inasema, la zawalu dunya, wallahi kutoweka kwa hii dunia. Ukaambiwa dunia sasa basi mwisho wake, kiyama kinatokea. La zawalu dunia, wallahi kutoweka kwa dunia hii, ahwanu ala Allahi, ni jambo jepesi na dogo sana mbele ya Allah. Maana kila kitu kimewekwa kwa muda, kullu man alaiha fani, kila kitu kitatoweka. Sasa kusikia dunia imetoweka ni jambo dogo sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min qatli rajulin mu'minin, kuliko kumuua mtu mu'min. Mu'min ana thamani sana kuliko hii dunia. La zawalu dunia, wallahi kutoweka kwa dunia, ahwanu ala Allahi, ni jambo dogo sana kwa Allah, min qatli rajulin mu'minin, kuliko kumuua mtu mu'min. Yani mtu akamuua mtu, sio vifo vya kawaida ambavyo Allah kashavipanga mwenyewe. Allah yeye ndo anayefanya atakavyo. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, hahojiwi yeye Allah, kwa nini unafanya hivi, kwa nini umemuua fulani? Watu ndo watakaoulizwa. Kwa hiyo mtu kumuua mtu kesi yake ni nzito mbele ya Allah kuliko kutoweka kwa hii dunia. Walihadha, kwa sababu ya hadithi hii, kwa sababu ya uzito huu, afta Ibn Abbas, ndo maana akatoa fatwa Abdullah ibn Abbas biadami qabuli taubati alqatil, mtu aliyeua kwa maksudi haikubaliwi toba yake, kama aya tuliyosoma jana, waman qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, mtu atakayemuua muumini makusudi malipo yake ni moto, huyu mtu wa motoni tu. Aadhana Allahu min dhalik, Allah atukinge na kufanya madhambi makubwa kama hayo. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, tutakuja kuondokea na aya nyingine ya 97 katika darsa inayofuata, ila kama dasturi narudia tena tuliposoma leo mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, idha darabtum fi sabilillahi, munapotoka kijeshi kupigania dini ya Allah, fatabayanu, jiridhisheni kabla ya kufanya mauaji. Jiridhisheni anastahiki hastahiki. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan, wala msimwambie mtu aliyekutoleeni salamu japokuwa hamumjui, msimwambie wewe si Muislamu. Tabtaghuna arada alhayati dunya, kwa kutaka mafao ya maisha ya dunia, mkaua mtu mupate alicho nacho. Msifanye hivyo. Fa inda Allahi maghanimu kathira, mbele ya Allah kuna ghanima nyingi tu, atakupeni inshallah. Kadhalika kuntum min qablu, kama mnamuua kwa sababu ya ukafiri wake, hata na nyinyi mlikuwa makafiri kabla ya kupata Uislamu. Kwa hiyo zingatieni hali aliyonayo huyu, na nyinyi mlikuwa nayo muda si mrefu nyuma, mpeni udhuru kidogo. Kadhalika kuntum min qablu, Na nyinyi pia mlikuwa huko aliko sasa hivi kabla ya kupata neema hiyo. Famanna Allahu alaikum, kwa hiyo Allah amekupeni neema yake, mmekuwa leo waumini. Fatabayanu, kabla hamjaua jiridhisheni, anastahiki hastahiki. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika ya Allah kwa mnayoyafanya ni mwenye habari nayo, anayajua. Atakuja kulipa kila kitu katika vitu mnavyofanya leo. La yastawi alqaiduna minal mu'minina, hawatakuwa sawa waliobaki nyuma, waliojikalia tu hawakwenda vitani katika waumini. Ghairu uli dharari, ukiwatoa wale wenye dharura, hawatakuwa sawa. Walmujahiduna fi sabilillahi, na wale walioshiriki jihadi kwenye kulitetea dini ya Allah. Biamwalihim wa anfusihim, wameshiriki jihadi kwa kutoa mali zao na kushiriki wao wenyewe. Kwa hiyo waliokaa mjini na waliokwenda hawatakuwa sawa sawa. Faddala Allahu almujahidina biamwalihim wa anfusihim ala alqaidina daraja, Allah amewafadhilisha walioshiriki jihadi kwa mali zao na nafsi zao, wana daraja zaidi ya wale waliokaa ambao hawakushiriki. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, lakini wote Allah amewaahidi mazuri. Wa faddala Allahu almujahidina ala alqaidina ajran azima, Allah amewafadhilisha waliofanya jihadi juu ya ambao wamekaa, amewafadhilisha walioshiriki jihadi ujira mkubwa. Darajati minhu, huu ni mpangilio wa kuwagawa watu kwa daraja zao kutoka kwenye mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maghfiratan wa rahma, pia Allah anatofautisha kwa waja wake msamaha wake na rehma zake. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na hajaacha Allah kuwa ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kavunja dirisha la mtu, nikasema akavunja dirisha lake na kapita njia hii. Watu wakamwandama, wakampiga kwa marungu na magongo, akafariki. Sasa mimi hapo
Naam. Hapa juzi tu kwenye aya inasema man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Mwenye kuparticipate kwenye jambo zuri, madam ni zuri, na yeye anahisa kwenye hilo jambo. Na mwenye kuparticipate maana yake kushiriki kwenye jambo baya, ubaya umefanyika, na yeye anahisa kwenye ubaya utakaozaliwa hapo. Allah ana monitor kila kitu. Sasa mtu mwizi, watu wanamfukuza, wewe ukimsitiri umemsaidia mwizi. Mchango wako kwenye kumpata huyu mwizi umeonyesha kapita hii njia, lakini lengo la kumkimbiza huyu mwizi si akamatwe apelekwe kwenye chombo cha maamuzi, taratibu za sheria zipatikane. Nchi si na watu wake watendaji kazi. Si baya kuisaidia polisi, aliyeiba ni fulani, lakini hujawaambia wamuue eti. Lengo ni kwamba akamatwe. Hili suala linasumbua na si zuri, lakini watu wenye kazi zao wanakuwa wanaweka records. Kwa nini uhalifu wa kuvunja majumba umeongezeka? Na watawala nao wana mambo yao. Kwa nini hili suala limekuwa tatizo? Ni nini? Watafute chanzo cha tatizo watatue. Sasa wewe kutoa mchango wako si kwa nia mbaya, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Pengine maafandi ndo wanamtafuta, ukawasaidia, ni fulani kapita hapa kaendea hivi, na nadhani itakuwa kaenda nyumba fulani, maana kule kuna chimbo, utakuwa hujafanya kosa. Umenifahamu eh? Haya, wewe nia yako sio auawe, akamatwe.
Apelekwe Madema kidogo au ng'ambo, kwenye kazi zao wafanye kazi zao. Lakini ukiwaachia panyarodi wakamcharanga mapanga, wengine wakachukua matofali wakampiga ya kichwa, hawajapewa authority hiyo ya kumhukumu. Kwa hiyo bado tunakwenda pale pale fatabayanu. Na wewe unatakiwa uwe mwerevu kiasi fulani. Kama unaweza, bora umwambie njoo ingia humu, umfungie ndani chumbani, uwaambie jamani, mtu wenu yumo humu, waje wamchukue kwa amani kabisa. Naam Sheikh.
Kwamba yule anayeua pasina kukusudia, lakini ikawekwa kwamba hukumu yake anatakiwa huyu atoe fidia au akihuru mara mmoja, alafu na miezi miwili simudu kufunga tawali. Hapa itakuwa vipi? Na suala la pili, ni dokta.
Tunasema wallahu a'lam kwanza, kwa sababu Allah ndo mwenye sharia na yeye ndo muamuzi wa mwisho, kama tume vile ndo muamuzi wa mwisho. Sasa yeye anajua kuamua, lakini masala kama haya pia yanawahusu na wale ambao wamemilikishwa dhamana za uongozi. Umenifahamu? Wale viongozi wanahusika kwenye mambo haya. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa kikosi kazi, saria inaitwa, na tangu alipowatoa Madina kawaambia, ninakutumeni mkafanya kazi ya upelelezi, sijakutumeni mkapigane au muue. Tangu Madina kawaambia, kachunguzeni watu fulani, watu fulani wanatusemaje, wanapanga nini dhidi yetu, maana ni maadui. Lakini msiende kiaskari kwamba mnakwenda kupigana na watu, kuua watu, msifanye hivyo. Lakini si na wao nao ni watu wana akili, wakijua timu hii inatoka kwa Muhammad, hawajaja kwa kheri hapa kwetu, si wataleta purukushani na nyewe mkubali mtulie muuawe, watajitetea. Kwa hiyo ilitokezea kesi kama hiyo, Mtume aliwatuma watu na akawaambia wasiende kupigana, wasiue, lakini ikatokezea purukushani na wakaua. Waliwakuta watu wakapambana nao wakawaua. Ikaja ikabainika wale waliouawa ni wale watu ambao Mtume na kabila lao wana mikataba ya amani. Kwa hiyo walioua wanajulikana, lakini kwa sababu walitoka kikazi, walitumwa na serikali, aliyewatuma ndo aliwajibika. Aliandika kuwaandikia wale watu ambao wana mkataba nao maneno mazuri ya kutunza muamala wao, na yeye mwenyewe Mtume ndo akapeleka dia kwa wale watu waliouawa. Yaani kama taifa limewajibika hapa, raia wetu wamefanya hivi kimakosa, au askari wetu wamefanya hivi kimakosa, lakini sheria inataka tufanye hivi na hivi, akamalizwa. Sasa na wewe kama thamani ya mtumwa huna, kufunga miezi miwili mfululizo, afya mgogoro, na huwezi kutoa dia, yaani vyote vinakushinda. Mamlaka itakayotoa maamuzi ya kesi yako ina right pia ya kufanya kinachostahiki. Kama yule bwana ambaye alifanya mapenzi na mke wake mwezi wa Ramadhani mchana kwa makusudi, matamanio yalimpanda, sijui ilikuwaje na mtu kafunga, ikapanda hisia kiasi hicho, alafu kenda kwa Mtume kujutia kosa lake, akapewa zile adhabu za mtu aliyeharibu siamu yake kwa jimani zote, kasema hawezi. Acha huru mtumwa, ambia Mtume, mie na mtumwa wapi na wapi, mie ndo maskini wao hapa Madina.
Funga miezi miwili mfululizo. Akasema mimi afya yangu unaniona, siwezi hata siku tatu kukaa na njaa. Basi lisha maskini 60 katika Madina nzima hii, maskini wao ndo mie Mtume. Mtume akatoa tende akampa kiasi ya kulisha watu 60. Hii basi kawagawie watu 60. Yeye ndo katoa Mtume, amsaidie huyu kufanya lile dharura ya kisheria, kafara ya kosa alilofanya. Akamwambia Rasulullah, hii tende mie na familia yangu tunaihitaji zaidi kuliko mtu yoyote hapa. Mtume akacheka tu, ikabaki ambia haya, nenda kale. Yaani kosa kafanya yeye, anatakiwa atakase kosa lake, alafu pia na hiyo kafara asema mimi ndo ninaihitaji. Akamwambia haya, kale na familia yako. Kwa hiyo ni mamlaka ilichukua nafasi yake ikafanya maamuzi. Kwa hiyo akasema haya mambo mengine, kwa sababu mambo haya ya kisheria hutafsiriwa mahakamani, mahakama ina nafasi ya kutoa maelekezo ya ziada kwa mtu kwa sababu hali yake inaonekana, na mahakama inafanya kazi pamoja na ulil amri, waliyun amu. Kwa hiyo waliyun am, kesi hii akipelekewa anaweza akaipatia maamuzi. Wallahu a'lam. Naam.
Nauliza sasa inawezekana kwamba kuna
Kama inawezekana, manake sisi tunavyotakiwa kama Waislamu tuishi Kiislamu, sharia za Uislamu ndo zitawale jamii yetu. Neno la Allah liwe juu, maneno ya wengine, kanuni za wengine ziwe chini. Tutakapokuwa tayari kufikia huko, tutapata obstruction, vikwazo. Sasa hii vita husababishwa na hilo. Sisi tunataka kuimplement tulichoagizwa ili tuende peponi, wengine wanataka tusifanye hivyo ili tuende motoni. Hapa ndo panapotokea vita vyenyewe. Maana yake, lengo lake litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru sufla. Na sababu za kufanya hivyo zipo na ruhusa ipo mpaka kitakuja kiyama. Wallahu a'lam. Umeridhika Sheikh? Haya, naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kwa naomba maelezo kidogo au maelezo kidogo. Kuna aya inasema wala tajasasu kwa mazungumzo yake, lakini kuna aya nyingine inazungumzia fatabayyanu. Hapa naomba ufafanuzi zaidi, ipi inatumika fatabayyanu katika mazingira gani na ile wala tajasasu katika mazingira gani?
Ujasusi ndio hiyo tajassasu. Ujasusi ni kama wewe kutoka kwako nyumbani kwako au kwenye familia yako ukawa unafanya uchunguzi wa maisha ya mwingine, au wa kinchi. Kwa mfano ujasusi wa kimataifa, taifa letu tunataka lipae, liwe liko juu kwenye nguvu ya siasa, nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kijeshi, nguvu ya hivi. Kwa hiyo tunafanya ujasusi kuangalia wale waliotuzidi wakoje na tutawezaje kuwadimoti waje chini, sisi tupande juu, tuwe juu yao. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa na maisha mazuri tu, lakini huridhiki kuona waliokuzunguka wana maisha mazuri kama wewe au kuliko wewe. Sasa utafanya ujasusi, utawaharibiaje wenzako maisha? Yaani ujasusi ni jambo baya, unafanya ule upelelezi wako kwa lengo baya, ndo ujasusi. Lakini tahassus, tajassus ndo hiyo. Tahassus ni jambo zuri, unafanya utafiti hivyo hivyo, lakini kwa lengo jema. Sasa hiyo tabayanu, atabayun maana yake ni kama vile ilivyokuja kwenye ile sura niliyonukuu, Suratul Hujurat. Mtume alituma mtu wake mmoja tu. Tukipiga mfano wa mtume tuzungumze kama ni rais wa nchi, yuko Madina. Dola yake ilikuwa inapanua mipaka yake kila siku, yani anaingia mataifa mengine, yanakuwa ni sehemu ya dola yake ya Kiislamu. Huyu mtu aliyemtuma akamtuma kwa kabila fulani, ni kama nchi nyingine au jimbo au mkoa, nenda kwa watu fulani, banu fulani, kachukue zaka.
Yani ishakusanywa, sio yeye aende akafanye kampeni ya kukusanya zaka, ishakusanywa, akachukue tu kilichokusanywa alete Madina, makao makuu. Umenifahamu vizuri? Nisikilize kwa makini. Huyu bwana aliyetumwa, aliyeaminiwa na Mtume, kaenda zake mpaka njiani, rohoni mwake ana jambo analijua mwenyewe tu. Mtume hakuwa analijua, analijua mwenyewe tu. Kenda mpaka kakaribia kwenye mpaka wa lile kabila, akatuma akili yake, hakufika, akarudi. Moyoni mwake kilichokuwemo ni kwamba watu wale ana ugomvi nao. Huo wakati wa ujahilia, wale walikuwa makafiri na yeye kafiri, wamezulumiana kitu. Kwa hiyo yeye kwa wale watu kama alikuwa wanted. Lakini Uislamu ukija unafuta yaliyopita. Huyu sasa hivi ni Muislamu na wale Waislamu, ndio maana washakusanya zaka. Kajitisha tu mwenyewe, wale watu mimi nina kesi nao, wakinikamata sitakuwa nimejipeleka mwenyewe, watakachonifanya mimi nakijua. Kwa hiyo yeye mwenyewe akafanya maamuzi, akarudi Madina. Aliporudi Madina, kwa sababu katumwa, lazima awe na jawabu. Alichotumwa hakuja nacho, akatengeneza uongo. Akamwambia, ya Rasulullah, wale watu mimi bwana nilikuwa na bifu nao, walikaribia waniue, mimi nimeogopa, nimetoroka, nimerudi. Sasa pale kuna maofisa wa serikali ya Mtume, kuna maofisa wa kijeshi pale, kuna watu wa diplomasia, kuna watu wa Omar ibn al-Khattab pale pale kanyanyuka, asema Rasulullah, tupe idhini tuingie kijeshi tukawapige. Watamfukuzaje mjumbe wa Mtume wa Mwenyezi Mungu? Kidiplomasia ni jaiz, na Mtume angelikuwa ni watu kama hawa tu wa kukurupuka kurupuka kama viongozi wetu, angeidhinisha hapo hapo, hawa hawafai, wapigeni. Mshanifahamu? Lakini Mtume alikuwa hakurupuki, na aya ndo zikashuka, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kwanza imekuja aya kwa lafdhi ya imani, ya ayyuhalladhina amanu, wameitwa waumini, ni Mtume na wafuasi wake. In ja'akum fasiqun, fasiqun ni mtu asi muhuni, lakini yule pale haikuwa na maana yule mtu ni fasik, maana kaja na taarifa ngeni. Ufasiki uliopo pale ni taarifa, kaleta taarifa. Taarifa hii masikioni mwa walioisikia ni ngeni, na waliichukua kama ilivyo kwa kumwamini aliyeileta. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye vyombo vya maamuzi, kwenye vyombo vya ulinzi, umetuma watu wako huku, majasusi wako wamekuja kufanya ujasusi huku, chini kuna chuki. Tunasema ngoja nitamfanyishia yule, atanikumbuka maisha yake. Mtu kashanuia kukufanyishia yake, anapeleka tu taarifa mbaya kwa mtu ambaye na yeye hafanyi upelelezi, anaichukua taarifa ya mtumishi wake kama ilivyoletwa na anaifanyia kazi. Hichi ndo kilichokatazwa, tukaambiwa fatabayanu. Ushakaa kwenye kiti chako cha kuzunguka na kiyoyozi kinafanya kazi, taarifa umeletewa, lazima uwe na channel nyingine ya kuridhisha. Huyu mleta taarifa kasema kweli, hichi alichotuletea sahihi, ndio hicho kinachotakiwa. Tabayun, jiridhisheni. Taarifa sahihi imeletwa, aliyoleta ni mtumishi wenu au mfanyakazi wenu, lakini mpaka mjiridhishe ni hivi au iko nyingine tofauti na hii. Kwa hiyo kuna tajassus, kuna tahassus na tabayun, ni vitu tofauti. Umenielewa? Taarifa imekuja sawa, inaweza ikawa mbaya, imekuchukiza, lakini usifanye maamuzi mpaka ujiridhishe. Tuma na wengine na wengine kwa profession tofauti, wakafanye uhakiki wa kilicholetewa taarifa. Ukishaupata ukweli, utakuwa na access ya kufanya maamuzi sahihi yenye tija. Ndicho alichoambiwa Mtume, injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni mtu na taarifa ngeningeni tu hivi, kwanza jiridhisheni kwenye hiyo taarifa, ifanyieni uchunguzi, ihakikini. Antusibu qauman bijahala, msije mkawadhuru watu kwa maamuzi ya kutokujua. Yaani mmefanya maamuzi bila ya kujua.
Mnafanya nini na kwa sababu gani? Fatusbihu ala ma faaltum nadimin, mtakuja kujuta kwa mnachokifanya. Kumbe wale watu, yule mgeni wala hajafika. Mtume alipofanya hiyo tabayun, ikabainika huyo uliyemtuma hapa kwetu hajafika. Alipokuja kudadisiwa baadaye, akasema kwa kweli tulikuwa tunabifu na hawa jamaa wakati huo ujahilia, niliogopa tu. Sasa kwa nini ukataka uhatarishe amani? Si ungesema kweli tangu mapema, mtume mtu mwingine, mie kule kwa hivi na hivi siwezi kwenda. Lakini akuja kuleta taarifa ya uongo, walinifukuza, walitaka kuniua. Hii ingekuwa kesi nyingine. Sasa kama mtume angeagiza jeshi wakapigwe, sasa ingekuwa huyu mbona hatumuelewi, Uislamu tushakusilimu, si wafuasi wake, zaka tushamkusanyia na kutupiga anatupiga. Umeifahamu hiyo taarifa? Na basi ndio hivyo ilivyo. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.